Asubuhi ya leo. Peleleza Jehova, peleleza Jehova. Ina uwezekano Mungu wa mbingu mwaka huu Jehova Bwana, tangia ulipoanza Jehova, nilikuahidi mengi Bwana, na nimetimiza machache Bwana. Oh Bwana, nisamehe Jehova, nisamehe Bwana, nisamehe Jehova, nipe neema Bwana ya kutekeleza yaliyo wajibu wangu Bwana, yaliyo mimi Bwana, nataka ushirika na wewe Bwana, nataka ushirika na wewe Bwana, mwaka unaopokufika.
Right. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mkoaje? Mko sawa? Nimemiss kuwahubiria. Na niko hapa leo. So Bwana Yesu asifiwe. Na leo pia nimekuja na zawadi. Zawadi na zawadi. So, kama unataka zawadi fuatana na mimi sana. Maana ukifuata zawadi si bure, yangu si bure. You work for it honestly, sipeani bure. Lakini utaifanyia kazi kidogo. And these are very good books. Very good books. Prevailing in Prayer, I have several copies. Holiness, I have several copies. I Die Daily, I have several copies. Sanctified Shoulders. Ukisoma unajua inasema nini, I have several copies. And another copy, I'm just preparing you psychologically, yeah? And another copy inasema nini? Justification. These are good books. So, would you love to take home one? Are you ready for my assignment? Then sit down. Take your Bible. Lovely. Sit down. Take your Bible. I'll be ready. Good. Otherwise, welcome, welcome. Karibuni kwa neno, eh? So, toa Biblia yako. Kwanza nione. Pengine hata kubeba Biblia inaweza kuwa ni litmus test ya kupewa. Are you there with me? Okay, toa Biblia, notebook na kalamu. Okay. Leo ninataka kuhubiri mahubiri mepesi sana. Pengine nitasema ni mepesi, italingana vile utakavyoyachukua. But leo nitaongea part 1. Wewe unataka part? Sasa imemaanishaje? Imemaanishaje nisema part 1? Huh? Yeah, leo ni part. So, I don't know whether nina make date na wewe ya kwamba kuna part 2. I don't know. Tutaona. Lakini leo ni part 1. Na leo nataka kuongea kitu ambacho pengine ni nyepesi, ninasema hivyo lakini najua utakishika vizuri. I want to talk about the malady of deception. The malady of deception. Kiingereza isikusumbue, hii ni rahisi sana. The malady of deception. The malady of deception. Malady, nimeshatumia jina mahali pengine hapa tu. Malady ni kama ugonjwa ambao unakaa kwa mtu na huyo mtu ugonjwa huo hautoki kwake. Si umenisikia? Nimeigwa? Ni kama ugonjwa unaokaa kwa mtu na anajaribu kuushughulikia na hauondoki. It's a kind of a lingering disease. Ka ugonjwa kanakaa kwa mtu anajaribu kuondokea na kaondoki. So leo ninataka tuongee kidogo kuhusu ka ugonjwa hako, na ka ugonjwa hako kanaitwa deception. The malady of deception. Deception ndio mnaitaka kwa Kiswahili kudanganyika. Na kuna tofauti ya udanganyifu na uongo. Sikia nimeanza mapema. Kuna tofauti ya udanganyifu na uongo. There is deception and lying. Sijui umeshika vile nasema? Tazilete. Kudanganyika, ugonjwa wa kudanganyika.
Na ninaposoma Biblia from Genesis mpaka Revelation, kama kuna kitu ambacho kinaonekana sana ni deception. Sijui kama wasoma Biblia tutaanza na hapo ndio nitakaa leo. Deception. Kuheneka. Niguona nikuone kwa ngatia. Mulimo wa kuhene. Na kama kuna ugonjwa nimeona kwa Biblia kwa wanadamu ni hii. From the word go. Inaonekana ikiwa ikijimanifest kwa njia kubwa sana. Sasa tusome in the book of Joshua chapter 9 verses 3. Na nitarukaruka maana hii ni ndefu sana. Nitajaribu kuleta story kwa ufupi, lakini kuna aya ambazo nitazisoma. Hii Joshua ni ndefu sana, inafika 20 something. Lakini mimi nitaishikanisha pamoja. Pamoja. Unasikia mimi nasema nitaishikanisha hii story yote pamoja for the interest of time. Nikuletee ile picha ya kile nataka kuleta alafu tusome. Sasa ukisoma Yoshua 9 inatoka Yoshua 8. Yoshua 8 kuna matukio yametukia hapo, ninakuleta sasa tusome. Yoshua ametoka kujipatia ushindi wa kupigana ama kujitwalia mji unaoitwa Ai. Hello, watu wa Biblia, you there? Ametoka, hata ndio hiyo. Ametoka kupigana na kamji kadogo sana kanaitwa Ai. Na mnakumbuka kuna mambo yanayoonekana katika mji wa Ai, eh? Ni pale kuna mtu aliitwa nani? Jehova, mwegoko. Mtu aliitwa nani katika Ai? Alileta shida kubwa sana kwa watu. Akani wao. Ni mmoja. Ni mmoja. Rumu ivange ni hapo kwa bwana yeo. Haya. So, na huyu mtu alizuia ushindi wa watu hawa, lakini baada ya Yoshua kusimama na kutekeleza kile ambacho Mungu alimwambia tekeleze, maana ni kama aliangamiza huyu Akani na jamii yake na mali yake yote. Baadaye wakajipanga wakaenda wakapata ushindi. Sasa maandiko inasema, lakini wenyeji wa Gibeoni ambao wanaitwa Wahiti, utaiona mahali, waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatendea watu wa Yeriko na Ai. Maana anapokuja kupigana na Ai ametoka Jericho. Mwehamwe. Kuta ambazo zilifanya nini? So after Jericho he came to Ai. Now, kuna watu walikuwa wanaitwa Wahiti, the Hivites, waliishi mji huu unaitwa Gibeon. Inasema wao wakatenda kwa hila. Sasa hiyo hila ndio sasa inasema hila lakini Kiingereza, okay, kwa hila unaona inasema they resorted to a ruse. Hiyo angalie, witty, something witty, a very funny word, eh? Wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya, sikia, wakaenda na kujifanya, ile maneno kushike sana, kama ndio wajumbe. Nasikia hiyo? Kwa hivyo ni kujifanya, hawajatumwa, lakini wakajifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyorarukararuka na kutiwa viraka. This is a high order of deception. Na viatu vilivyotoboka na kushonashonwa katika miguu yao, na mavazi makuukuu, tena mikate yote ya chakula chao ulikuwa umekauka na kuota ukungu. Ni mnaigua? Aha. Nao wakamwendea Yoshua hadi kambini huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana. Sikia hiyo, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hivyo fanyeni agano nasi. Aha, tusonge. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, si wameitwa Wahivi? Wahivi ni wenyeji wa Gibeon. Si mnashika hiyo? Gibeon was a city, but the inhabitants were Hivites. Neta Kenya, no mwito a Kenya. No ne kule makabila thĩinĩ wake. Ni mwanyita? So hawa wa Gibeoni walikuwa ni Wahiti. Sijui mmeshika? So basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mnakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? It's very interesting. Na wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akauliza, ninyi ni nani na mnatoka wapi? Mnasikia maswali?
Nao wakamwambia, sisi tu watumishi wako tunatoka nchi iliyo mbali sana. Hey. Kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyofanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani, maana huyu Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtarothi. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende muwaraki watu hao na kuambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tulioutwaa ukiwa bado moto, sikia hiyo, katika nyumba zetu siku hiyo tuliyotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu, lakini sasa tazama, umekauka na kuingia ukungu. Na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya. Sijui kama unasikia story. Sasa tazama, vimeraruka raruka. Na haya mavazi yetu na viatu vyetu vilikuwa vikuukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Kwanza fikisha hapo, hata nisiende sana. Mwehamwe. Sasa kile kinachofanyika hapa, watu hawa Wahiti, watu hawa ambao ni wa mji huu wa Gibeoni, kuna mambo inawasumbua. Maana nchi yao, wacha nikupe udadisi kiasi. Ukifanya udadisi wako, Gibeon was not very far from Ai. Wanasema it was 10 miles from Ai. 10 miles. Sijui umeshika hiyo? Kutoka Ai mpaka Gibeoni ilikuwa ni mailo 10, 10 miles. Hao ni watu wa mbali. Hao ni watu wa mbali. Cha pili, wanapoenda Gilgali, kutoka Gibeoni kwenda Gilgali ni maili 18, 18 miles. Kwa hivyo in other words, ni kama neighboring sub-county. Sijui kama nimeeleweka. Ni kama neighboring sub-county. Hata ni kama county moja. Nita Nakuru North na Nakuru West. Sio ni neighboring sub-county. Sasa waliposikia kile Joshua amefanya Yeriko na Ai, wakatengeneza mbinu ambayo walitaka kwayo, hiyo si ya leo, tutaleta baadaye, kwayo wajiokoe. Biblia inasema wakachukua mkate, na mkate huu wakaufanya kwamba ukakauka na ukaingia, yani walitafuta mkate uliokauka na ulioingia ukungu. Sijui kama mnashika tena. Haya, verse 12, verse 13. Pia wakachukua viriba. Viriba ni containers ambazo zilitengenezwa kwa ngozi na waliweka divai. Wakachukua viriba ambavyo vilikuwa vipya, ama wanasema viriba ambavyo vimeraruka. Hivyo ni kumaanisha nini? Wanapofika kwa Joshua, vitu wanazomuonyesha zitafanya mawazo ya Joshua yakubali wanachosema. Sijui kama mnanishika? Because they were not, hawakutoka mbali. Lakini kabla ya kwenda wanajifanya kama watu wametoka. Sijui kama wanashika hiyo. Now, what is deception? Brother, definition kwanza ndio ingie ndio nisonge. Deception. An act or practice intended to mislead by a false appearance or statement. It's already on the screen. Inasema udanganyifu ni tendo, tumia neno hilo, ambalo linatendwa ili kupotosha mtu, aidha kwa kuleta kitu ambacho si sawa kinaonekana kana kwamba ni sawa.
Ungekuwa Joshua na watu wakuja kwako, haungekubali? Ndũngĩetĩkirie? Ndũngĩetĩkirie? Nyina wa Kenya njui mũndũ iratũ nĩ ndarũku, nguo nĩ ndarũku, na nĩ imagine nyũmba magĩkĩra nguo ndarũku na iratũ ndarũku, nĩgetha magĩũka kwĩ Joshua mwĩre tumetoka mbali, na weciria nĩ andũ maumĩte na mũrũnyũ. Sasa nisikizeni, kama kuna kitu kinasumbua wanadamu ni Yeremia anasema maneno haya, nashikanisha bado katika Yeremia 17 aya ya 9 ya kwamba, you can go there very fast, ya kwamba moyo wa mwanadamu, kabla tujakuja kwa definition zingine, above all things and beyond cure. Sijui hebu ile tu 17 verse 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu. Wachana na Biblia yako, soma hii. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu. Una ugonjwa, ndio hiyo, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? I love the English version. The heart is deceitful above all things and beyond cure. The malady I'm talking about. Beyond cure. Who can understand it? Sasa wacha nikuje hapa. Okorwo kĩndũ gĩkoragwo kĩihũrĩtwo nĩ kũheneka na maheni nĩ kĩ? Nĩ ngoro ya mo. Ona tũinire tũkiuga atĩrĩrĩ, ngoro ya mũndũ nĩ ĩmũhenagia, ĩkamwĩra gũkũ thĩ, ĩkamũhenia. Nĩngũka mũthĩ ni part 1. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vinginevyo vyote. Sasa nilipokuwa nikifanya study yangu kama msomi, wacha niwaletee definition zingine, twende. Neno hili udanganyifu utalipata kwa Agano Kale na Agano Jipya. Katika lugha ya Kiebrania ndio Agano Kale ni neno nasa. Nasa. Katika lugha ya Kigiriki, I mean the Greek language, which is the New Testament, is planao. Now, NASA and planao, they are similarly related. Sikia vile nianza kusema. Planao is a Greek word ambayo inatoka kwa planet, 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 planet. Haya, NASA. Wewe umeshasikia kitu kinaitwa NASA? Inakuwa wapi? Wewe, inakuwa wapi? Dunia ya. Eh? Eh? US inakuwa ya nini? Inakuwa ya nini? Exploration ya wapi? Ya space. NASA planao. Similarly related. Ngoja sasa niwaingize. Majina haya yote ya mawili ukiyatafsiri yanaleta mambo machache. Moja, a misrepresentation. When we talk of deception, it's a misrepresentation. Ni kitu kilichopo lakini unakileta kwa njia ambayo haifai. Sijui umeshika? Number 2, roam from safety or truth. Planets are always roaming. Sikia vile nasema. Planets. Ndio hiyo. Zile mnaitana planets. Wewe ukiangalia juu, hauonagi nyota ikienda. So it's roaming. To roam ile kutangatanga, na unatangatanga unatoka mahali ambapo pana ulinzi, au unatangatanga unatoka kwa ukweli. Hiyo ndio deception. Are you there with me, friends? Ndio ndamurehe. Ĩno no part 1. Number 3, bado aspect ya kutanga. Number 4, to persuade. Persuade ni kushawishi. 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 Mtu aliye na udanganyifu ni mtu aliye na ushawishi. Sijui mnaelewa? Persuasive. Mtu anaye Okay, the other one is entice. Lovely. Can mean to entice or seduce. What we talk, tunapoongea hiyo ni ile hali ya kuongea maneno fulani mtu ajipatiane kwako. Sijui mnaeleweka? To entice ni kufanya nini? Kuna Ushawishi fulani unatumia kwa maneno mtu ajipeane kwako. Haya. Number 3, number 6, be out of the way. To this deception is being out of. Ya mwisho, bring up. Mtu anapokudanganya anakunywesha kitu fulani kiingie ndani yako kikuleweshe, alafu ukubali mambo yake. Sijui kama nimeingiza. Sasa wacha nifikishe hapo kwanza. Hiyo definition nimeandika. Kama kuna shida kwa Biblia mwanadamu amejisumbua nayo ni hii. Shida ya kwanza ya mwanadamu ilikuwa ni deception. Deception. Na nijisikie. Deception si lazima mtu aseme uongo. Deception, mtu anaweza sema mambo ya ukweli, lakini kuna mambo fulani anafanya nitakuletea. Nyinyi mmesoma habari ya Adam na Eve. Mwekuo. Mmeshasoma habari ya nyoka na Eve. Sio ndio shida ya kwanza mwanadamu? Kile kilicholeta shida ya kwanza mwanadamu ni deception. Okay. Peleke Genesis hiyo umeandika. Twende Genesis 3 verse 13. Unaona vile Mungu anauliza? Bwana Mungu akamwambia mwanamke, sasa ameanza na Adamu, Adamu akasema ni mwanamke. Nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alifanya nini? Nyoka alifanya nini? Then the Lord God said to the woman, what is this you have done? The woman said, the serpent deceived me and I ate. Deceived me and I ate. Go to verse 1. Let's see how the deception came about. Let's go to verse 1. The same, verse 1. Angalia sasa. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati sikia, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Si ni swali? Hebu angalieni, anaongea ukweli ama si ukweli? Ha? Araria makana ndaria ma? Ate Ngai amwĩrire mũtikanarĩe mũtĩ o wothe. Hau ndaongera kĩndũ. There's an exaggeration. Nĩtũgũka. Ngai ndaugĩte mĩtĩ yothe. Look at that. Right wega, Ngai ndaugĩte. I'm looking at that. Did God really, look at that. Did God really say? Angalia hiyo. You must not eat from any, look at that, from any tree in the garden. Sijui kama mnaona hiyo? Wait, are you? Leo nataka tushike Biblia vizuri. Eh? Alafu akajibu aje mwanamke? The woman said to the serpent, we may eat fruit from the trees in the garden. Well, go ahead. But God did say, you must not eat from the fruit, from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it or you will die. Verse 4. I love this. Sikia. Nyoka anachukua tu maneno ya ukweli. Mungu alisema ukikula utafanya nini? Andũ kaena mũtoi. Na nĩkĩ mũrakirĩra? Mungu alikuwa amesema mkila mtakufa. Shetani anamwambia, oh, he's speaking, na anasema hiyo kweli. Oh, okay. Nyoka anamwambia hakika mtakufa. Sinaona anafuata hiyo. Ha? Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Eh? Alafu kwa maana sasa ingia hiyo. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. So what has he, amefanya nini? Amefanya misrepresentation. Mungu alisema wakila watakufa. Lakini anasema, oh, tigukua. Tigukua Ngai augĩte. No, I don't know if you are correcting this. Yeah? Sijui kama mna correct.
Issue ndiarĩ gũkua. Anasema mwarĩa rĩ nĩ mũkũhingũka, koguo rĩ mũhane ta ũ. Sasa nisikizeni, udanganyifu unajimanifest kama kwa njia hizi. How does deception manifest itself? One, through exaggeration. Exaggeration. Sasa hii ni Kiingereza. Exaggeration ni ile mtu analeta kitu lakini kuna mambo anaongeza, mambo ya ziada ambayo hako ndani. Sijui umeshika kile ambacho shetani anasema, ana exaggerate. Maana Mungu hakusema hiyo maneno yote. Ya kwanza anasema mti wowote. Si we kana matira andũ aya anga mũtikoragwo mwĩ critical readers of the Bible. Ngai ndamerĩte, Mungu hakusema mkila mti yoyote. He was very specific. Alisema hii ingine mnaweza kula yote, lakini iliyo katikati mwa shamba. Lakini shetani anapokuja anasema ati Mungu, na anatumia tu maneno yale ambayo Mungu alisema, ati Mungu alisema msile matunda ya mti wowote ulio kwenye shamba. What is it doing? Exaggerating. Okay. Sometimes mtu anaweza sema ukweli, lakini katika ukweli huo kuna mambo ya ziada anaongeza ambayo si ndani yake. Sio unanielewa? That is what we call exaggeration. Adding something to that what already exists. Okay, exaggeration. Rĩrĩa ndĩrahoyaga rĩ, Ngai nĩaranjarĩirie. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ũkauga na ũkongera kĩndũ Ngai atarĩ nake. No ũrĩa ũrera rĩ, agatonywo nĩ ndeto ĩrĩkũ? Akauga angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai ndĩragera ũtwarĩte ũrĩa ndĩroiga, angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgĩũka mahoya ndũkanandĩke. Already amekudeceive. Sio umeshika? Amekudanganya. Ana inaonekana ikiwa nyepesi, lakini na uzito wake. Ukisoma Biblia, kama kuna kitu kinaonekana kwa njia kubwa ni udanganyifu. Acha mimi niende Agano Jipya alafu nilete assessment ndio niwape zawadi. Ukienda Agano la Kale kuna mambo mnasemaga na mimi nitaiquote maana I know how to quote the Bible. Moja ni Galatians 6 verse 9. Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho ndicho. Do not be deceived. God is not mocked. Whatever you sow, you shall reap. Ingine inasema, do not be deceived. Bad company corrupts good morals. 1 Corinthians 15:33. Usidanganyike. Okay, unajua mimi sinasoma ya Kiingereza. Alafu ingine inasema, oh, okay. Ingine inasema pia hiyo 1 Corinthians inasema, do not be deceived. Drunkards, homosexuals, murderers, anataja, shall never inherit the kingdom of God. Unasikia nini nimeleta? Mutikaheneke. Oi, gũtirĩ nĩ maandĩko. Ah, ai, arĩa mahũragwo mara nĩ maandĩko ndakuta. Thiĩ ũthome 6:9. Matikagaya ũthamaki. So unaona mpaka maandiko katika Agano Jipya inajua watu wanadanganyika. Hiyo bado muda ukiniruhusu nina mambo mengi sana. Ndio nimesema part 1. Do not be deceived. Do not be deceived. So what I'm saying, take care that you may not roam from the truth. Take care that you may not roam from safety. Yaani chunga usitangatange kutoka kwa kweli. Sijui mnanishika? Chunga usitangatange kutoka kwa eneo ambalo lina safety. Okay, ninajaribu kudefine. Chunga usishawishike. Do not be persuaded. Siku moja nafikiri ni Kuwa ameingia mji fulani, kuna kasichana, na hiyo mnajua sana, kalikuwa kana roho ya nini? Haya, sasa nimeanza kuwashika. Kalipoona Paulo kalisema nini? These are the servants, huh, of the most. Alisema ukweli ama uongo? But that was a spirit of deception. Kile kalifanya, kalisema uongo ili Paulo ashike uongo huo asikashughulikie. But Paul was very careful. Si alikemea huyo msichana hiyo pepo yote? Sijui kama mnaelewa. Simnipe ka story kama mtu ambaye alifanya hii udanganyifu kwa Biblia. Na unipe story mzuri. Au zawadi ndio sasa nakuja nazo, natembea nazo. Mmoja ni wana wa Isaka. Wana wa nani? Yakobo na nani? Na Esau. Hata nimekimbia hiyo utanijazia. Mwingine na kutetea ni Yusufu. Ndugu za Yusufu. Ndugu za Yusufu walipouza ndugu yao walichukua vazi lake, si ni maandiko? Wakaua nini? Wakapaka damu, wakapelekea baba. The father was deceived. Wakapelekea baba, akamwambia Mungu mwelewetete. Baba akaomboleza na it was a misrepresentation ambayo baba alichukua na akaamini ni kweli. Sasa nipe moja mbili, nikupe zawadi. Na useme mzuri. We, wapi mic? Ni kitu gani part 1? Ndio mmoja nilikuwa. Na uangalie next ama anasema kutoka Biblia, huyo ni thief. And thief has no part in the kingdom of. Do not be deceived. Do not be deceived. Non-sinners, now this. Nani anataka kunipea story ya deception? Haya, mmoja hapo. Na
The crucifixion of Jesus Christ, hiyo time ishapita, asha resurrect na asha ascend into heaven. And now the disciples are out there as the apostles wana share the word. And then there were these two people, Ananias and Sapphira, ambao they were husband and wife, and they had sold some property, and of course walikuwa wamepata ile pesa, and then they were supposed to bring a portion of that to the church. Lakini sasa as human beings, ile tamaa hawakuleta yote. So walipata Peter kwa the temple, alafu Peter, the disciples had the feeling of the Holy Spirit, so he could know. So akawauliza, "Are you sure these are all the proceeds from the plot that you had sold?" Nao wawili, Ananias na Safira, wakasema they had conspired to lie kwa temple to Peter. Lakini Peter si alikuwa na Holy Spirit na alikuwa anajua umedanganya. So that is an example of deception. Now they died. So moja akadie before, alafu the other one akadie pia. They were buried.
Ameconnect mzuri. Hata hiyo mko sure. Ameconnect. Amejaribu ingawa si na ningemwasema ningepea 70%. Maana si sehemu, they were supposed to take everything. But umesema wa si umesema a portion. It was not a portion. They were supposed to submit everything. But they purposed in heart to deceive. Si ndio hiyo? Wakabakisha. Na ile amemaliza nayo ndio imenituma nifikiri mpee zawadi. Ikasema, why do you lie? Lie. Nitaileta hiyo baadaye. Lie leads to deception. It's part of deception. It's a way through which deception is manifested. Lie. Okay, good. Haya. Zawadi. Watu wakisikia zawadi wamechangamka.
Sara si bibi yake, akasema ni sister yake ndiposa asiuawe. Iko katika Genesis.
Amepata?
Walienda nchi akasema Sara si bibi yake, ni sister yake.
Mnafikiri amepata? Sasa hata hiyo mko sure. A lie is a Okay, akadanganyana kwamba huyu ni dada yake. Haya, mwingine. Na sasa yule atasema asiseme kwa Old Testament, aseme kwa New Testament. Wacheni Old Testament. Huko nyuma hakuna watu backbenchers. You don't have hey, good fellow kabla backbench. Wacha
Story ya Laban na Rachel penye Jacob aliambiwa ataoa Rachel instead of Rachel akapewa Leah place.
aha. Amepata. Are you sure?
Genesis 29 hapo.
That was another big, big deception. In fact, nitaileta kwa notes zangu. Kwanza alideceive mara mbili. 7 years ya kwanza, si ndio hiyo? 7 years ya pili. Sasa ule atainua mkono aleta kwa New Testament. Sitaki Old Testament. Inua mkono yake kana kwa mkono hapo. Oh, New Testament toa. Mtu ako na New Testament ainua mkono. Leo. Na mjue sina dakika mingi ya hii because I want to continue with my message. New Testament ainue mkono. Nyinyi mnajua all juu. New
Testament, ni natazama mahali Peter alipo wakati Yesu alipo crucified, kuna time Peter alipatwa na akaambiwa, wewe mlikuwa na huyo mtu, na alijaribu sana kuexcuse ati hata simjui na hata hatukuwa na yeye. So I can say or I can consider there is a deception.
Church, you get mlishika anasema nini? Ile Petro anakaa na nani? Is there any deception there? How sure are you? Ati? Yeah, there's an element of deception. He lied. He lied, correct. Another one from the New Testament. Betty Mo naona mkono yake ameinua karibu itokee juu.
Kwamba wanafunzi wa Yesu walikuja wakawa overpower, wakachukua mwili wa Yesu wakaenda naye.
That's a true deception. They lied. Ya kwamba Yesu hakufufuka, aliibwa na nani anaweza nitolea? The book of Leviticus, kitabu. This is a Sunday service. I'm doing the right thing. Kitabu cha na ukiona mtu anaenda huko mwambie do not be deceived. Unajua watu wenyewe. Not no thieves, no swindlers shall inherit the kingdom of God. Do not be deceived. Lovely. From the book of Leviticus. Let's try that lady because you have us. Hamjui kitendawili ya Samson. Anatoa kitendawili na anasema angalia hawa. Mambo yaka nini? Hii hashi ya kwamba kile lakini napenda sana. Bas, through lying. Sasa lie. Hey, lie, lie. L Y L I E ama Lying. Na hiyo umeitoa sana. Sasa kudanganyika kwingine kunaletwa na uongo. Sijui mmeshika. Mtu anasema uongo, there must be some falsehood in it. Uongo, like deception, si lazima kuwe na falsehood. Maana kile ambacho huyu nani anasema, ukiangalia element zingine, Shetani anasema kila ukweli, si Mungu alikuwa amesema. Lakini kile anafanya ana exaggerate. Lying, there must be a falsehood. Lazima kuwe na kitu ambacho ni uongo, kitu mtu ametafuta na hakipelekani mahali. There must be an element of lying. I mean falsehood, that's what I'm saying. Number two, number three, nitakimbia sasa. Na hiyo Proverbs 12 verse 2. Andikia hapo Proverbs 12 verse 2. Haya, wacha nisome some. Na mnajua Mungu alikuwa amekataza deception. Alikuwa amesema in Leviticus 19:11c, do not deceive one another. Do not deceive. Nimekimbia. Hiyo ni Proverbs 12 verse 2. Lakini ile nimequote ni Leviticus 19:11c. Mungu alikuwa amesema do not deceive one another. Usidanganyane nyinyi kwa ninyi. Ya pili, ama niko ninakaa pili, ya tatu eh? Another element na hii nitaitoa. Haha. Okay. False promises.
False promises. Kwa hiyo false promises, ahadi ambazo hazifanyi nini? Hii ndio inatoka kwa Laban. Ile binti fulani pale amesema kile Laban anafanya kwa Yakobo, si anamwambia basi fanya kazi miaka, is that not a promise? Na mimi nitafanya nini? Nitakupea mlembo. Anafanya kazi, baada ya kufanya mambo mengine nafanya. Haku keep promise. Ngoja niwalete. Unaweza kuwa hapa sikujui. Unaweza kuwa hapa unaingia kwa deal na mtu na anakwambia leta hii kitu yako tufanye hii na hii, alafu baadaye kile tutapata una sehemu. Sio ndio najibu vizuri? Lakini la ajabu ni kwamba baada ya huyo mtu kufanya kile anafanya hakuna kitu, si alikuhengesha? Sio ni deception? Maana kile alichosema mwanzo kilikuwa very appealing, but kwa mawazo yake alijua kile alifanya. Sio kama ninaingiza? Na hiyo ni deception. Oni mwakira mutiko ngwete. Na nĩngacokera rĩngĩ. No mũnyitane mũrĩ andũ ĩ. Mwĩre reke twĩke ũndũ mũna na mũna. Kĩrĩa gĩkuoneka. Twĩke atĩa? Ũkũhĩta mũndũ ta thia cioneka ndũkamũnyitũkia. Na agathiĩ njigua mũkiuga thiaga kũ? Marima. Kĩrĩa weka nĩ kĩ? Nĩ kũheneka weka atĩa? No aheneka tondũ wa ciĩranĩro iria ciuma ho. False promises. And I'm praying seriously. I'm serious with you people. I'm praying seriously for the spirit of discernment in this church. Nĩguo ndawĩta. Ona mũna gũkũ rĩa kwĩre ciana ciakwa itirarĩire. Na ndĩroiga ndĩrahoya ti tha Njoroge. Ohe mathĩna-inĩ ma ũmũthĩ. Rũciũ. No Ken aramenya ici nĩ ũgwĩtangia my friend. No kĩrĩa arehe, ndiũ kana mũrona. Kĩrĩa arehe nĩ kĩũndũ aramenya kĩna ũma, tondũ kũrarĩra nĩ kĩndũ kũigua kĩna ũma thĩinĩ wake. Na tiguo? No nĩ aramenya ona gũtirĩ ng'aragu ĩ gwake. Nĩ mbeca icio arenda ageke kaũndũ. No kwenda gũthiĩ gĩtatĩ na ndarĩ, na ndĩrenda kuona cia gĩtatĩ. No korwo nĩ cia gĩtatĩ arenda kuona nĩ kĩ? Ngai nĩ atũhe roho wa deception kanitha. Tondũ andũ mana henia andũ. Na irĩkanĩro itarĩ ciama. False promises. Okay. Number 4. Hypocrisy. Sikia inaitwa hypocrisy. Hypocrisy. Ũhinga. Nĩguo okay. Now, hypocrisy it's a high level of deception. Because what happens? No nyonagia ithe wa rĩu ũrĩa tũrĩ arata. Yeah? Kwa hivyo juu anaona mtu mzuri, lakini ndani. So what will happen is a deception. Maana yeye akienda, hata kuna maneno anaweza ambiwa na mzee, nilisema yake, anasema muhunjia ũrĩa ndĩmwĩ ndangĩka atĩa? Sijui mnielewa? Maana nikiwa kwake mimi ni malaika, lakini nikiondoka, wanasema hypocrisy. Kuna ingine nitaleta hapo baadaye. Hypocrisy wanasema ni ile ukiwa hapa, okay, ni ile ukiwa hapa unasifu mtu, lakini ukiondoka unasema, si ndio hiyo? Though itharĩ ũrĩa mwega ũrĩa ateithagia andũ, itharĩ nĩ mana woma na ũkauga ũrĩa mũndũ mean no akuga ũrĩa atĩa? That is deception. Number 4, flattery.
Flattery. Sasa flattery sasa nilikosa lugha yake, lakini wanasema nitaitoa tu kwa lugha yangu. Flattery. Flattery, na hiyo ni hypocrisy ni Proverbs 26:23. Oh, part 1 inafika hapo bana. Naona itafika. Hypocrisy ni Proverbs 26:23. Flattery, good. Flattery, whatever you call it. Flattery, Psalms 12:2. Hypocrisy ni Proverbs 26:23. Are you there? Flattery ni 12, Psalms 12 verse 2. Sina muda wa kusoma. Sasa nisikize. Na hii 12 verse 2 ingesomwa, lakini wacha andike kwanza. Flattery, wacha sikia how we define this, eh? Inasema saying things to others that you didn't say behind their back. Sikia inasema saying things to others that you didn't say behind their back. Sijui wacha niingize. Eh? Kuna mambo ninaweza sema hapa ya mtu, lakini akiondoka siwezi sema hiyo. Sio nashika? Yes. You say in his presence, that's flattery. Okay, huyu ameshika, nimeleta. Kwa mfano nimeleta. Naona nita kujoria. Flattery ni ile kijoria. No ũramũgana. No maũndũ macio ũramũgana ndũngĩmaria mbere ya andũ angĩ tondũ thĩinĩ waku rĩ ti ma ndũrĩ na ũma. Yaani ndĩrenda kuonya. It does not yoga well in you. Sijui kama unanishika. Lakini akiwapo utayasema, lakini akiondoka kaĩ nyina wa mwago ĩmĩbango oi mwana ũrĩa tũbanga ũguo no ndathiĩ harĩ andũ ndingiuga atĩa. Sijui kama unaigua. Kuna kitu nasema akiweko, lakini ikiondoka, maana hiyo ninasema, ninasikia nikisema ni kana kwamba nina market, ninamuinua, sijui kama unashika. So nikiwa hapo nimejawa na deception. Yeye ataenda akisema na huyo anajua nina mipango, lakini nikienda kwa watu wengine siwezi sema hiyo. Ona no kũrio no ngĩtũteithia hana, ninajua yeye na ninasema mbele yenu, lakini sasa hiyo siwezi sema. Flattery. Part 1. Hebu andika hapo to be continued. Andika hivyo. To be continued. Andika hivyo. To be continued. Andika hivyo. To be continued.